Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Baraka the Prince, kuna issue moja ambayo imekuwa gumzo sana Tanzania.
Naam, naam. Naam.
Kuna mwanadada fulani sijui alijitokeza akasema kwamba sijui anakudai milioni 6.
Yeah. Yeah.
Hivi ilikuwaje? Hebu tupe hiyo story. Nini ilikuwa imetokea? Na ni kweli kwamba ulikuwa unadaiwa na ubinti ama inakuwa vipi?
Hapana, ni mambo ya relationship bro. Yule binti alikuwa tulifanya, kuna kazi yake alikuja kuni approach tufanye.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kuna payment akawa kafanya kama kiasi cha shilingi milioni 4 ya Kitanzania.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo, unajua madada nao plan ikawa sio tena kazi.
Mm. Mhm.
Akawa na plan zake zingine, tumeshafanya kazi yake, tumeshoot video.
Mhm.
Baada ya hapo akataka tena kuleta mambo ya kunitaka kimahusiano. Na unajua tena mabinti hawa underground sasa wanakuwaga wanataka kutoka sometimes, anaweza ukajichanganya kama mtoto wa kiume.
Mhm.
Unajua wanaume tunapitiwaga sometimes.
Mm. Mhm. So ulipitiwa?
No, sikupitiwa.
Aha.
Sasa ile kujitambua na kuleta ugumu, akawa kasafiri kaenda India.
Eh. Mhm.
Baada ya hapo akawa anadai nimrudishie hela yake ile ambayo alinilipa kwenye kazi. Nikamwambia ni kitu ambacho hakiwezekani mimi kukurudishia hela wakati muda huu nilifanya kazi yako na ilishatoka.
Mhm. Dada, kwa mtu ambaye anataka kujua, labda unaweza kuambia dada mwenyewe ni gani, anaitwa nani?
Anaitwa Dina.
Dina.
Yeah.
Alright. So alikuchukulia hatua yoyote kwa wewe kukosa kumlipa hizo pesa?
Of course alienda akashtaki, akaja na mapolisi, lakini mwisho wa siku unajua vyombo vya sheria navyo wanakuwaga na uhakika kwanza kabla ya kuchukua maamuzi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Niliojiwa pale nikawa nimejibu, akaonekana analeta story nyingi za uongo, kwa sababu alisema milioni 6, then kwenye chati zangu ananiambia nilikulipa milioni 4, naomba unirudishie kama hutaki tufanye mapenzi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo message ambayo iliua ile issue.
Aha. Kwa hivyo alikuwa anataka kuwa mpenzi wako, alikutaka.
Baada ya hapo yeah, ndio alichokuwa anataka.
Na wewe ukamkataa.
Sasa baada ya hapo mimi ndo nikawa pia nimemchukulia hatua za kisheria, aliwekwa ndani muda kidogo akatolewa.
Mhm. Ulimchukulia hatua kwa kosa gani?
Kwa sababu alichafua brand yangu.
Kwa kusema kwamba
Kwamba nimechukua hela yake kiasi cha milioni 6.
umemwibia labda ama umechukua alafu umekataa kumrudishia.
Yeah.
Hii kitu ilikushake kidogo, right? Ilikufanya kidogo ukapanic yani.
Hapana, kwa sababu unajua watu kama hao bro wanakuepoga wengi sana.
Mhm.
Washakuja wengine wanasema wana mimba, yani hivyo vitu waga vipo kwa artist na
Ishakutokea kwamba ashatokea mtu akakwambia kwamba umebeba ujauzito wake.
wapo wengi tu, wengi sana.
Na ni kweli umewabebesha?
Hapana.
Alafu una react vipi?
Nishazoea hivyo vitu, unajua nipo karibia miaka 7 sasa kwenye industry, ni vitu ambavyo nakutana navyo sana.
Mhm.
Kwa hiyo waga nachukuaga ni kama tu changamoto, na ukiwa star lazima kila mtu, alafu ukizingatia yule alikuwa ni artist, so sometimes unajua mtu mwingine unaachana naye kwa sababu anataka kutumia labda mgongo wako kupata riziki na uwezi
Okay. Okay. So Dina alikuwa alikutaka kimapenzi ukakataa.
issue ilikuwa
Na baadaye ulipokataa ndio akaamua kutumia.
hiyo techniques. Na kwa sababu pia mimi na yeye tulikuwa tuna pictures, unajua mimi na yeye tuna kazi, tulikuwa tushafanya mpaka video shoot.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akatumia hizo picha kwamba huyu mpenzi wangu, si unaona mpaka picha ninazo mimi na yeye na nina zilitrend sana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa mpenzi wako Naj alipokuja alipata hii issue iko fire, iko moto mbaya.
Yeah.
Alichukuliaje?
Unajua Najma uzuri hiyo issue alikuwa anaifahamu muda mrefu.
Ulikuwa ushamwambia?
Nilikuwa nishamwambia bana kuna kazi ya hivi na hivi nimefanya na huyu mtu hivi na hivi.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye tayari alikuwa anakijua muda mrefu sana.
Mhm.
So hakupanic wala hamna chochote ambacho kiliendelea kwa sababu ni issue alikuwa anaifahamu
Kwa hivyo wewe na Naj mko vizuri.
kabisa.
Yaani dam dam.
Kabisa.
100 100.
Mia mia.
Sio 85 hapo. Yaani mko 100.
Hapana, mia mia, yeah.
So dada mwenyewe Dina mlimalizana naye vipi?
I don't, baada ya alikamatwa yule alikuwa ndani.
Aha.
Sasa baada ya hapo sijui nini kiliendelea. Sikuwahi kuwasiliana naye tena maana alikanywa ya.
Kwa hivyo hujafuatilia. Alright.